Najua mtetezi wangu anaishi, anaishi. Najua mkombozi wangu anaishi, anaishi, anaishi. Ninajua anaishi, anaishi Yesu wangu. Hey! Anaishi Baba. Najua, yes, rudia, Mkombozi wangu anaishi leo, anaishi Jehova. Najua mkombozi wangu Jehova, anaishi, anaishi Baba, anaishi. Najua Baba, najua mkombozi wangu anaishi, anaishi Jehova, anaishi. Mimi najua inua sauti yako. Anaishi Yehova, anaishi anapotoka kwenye magonjwa. Mwambie tena leo. Inua sauti yako Bwana. Anakutoka katika mavumbi. Anaishi Jehova. Sema tunaishi, anajua mko wazi. Maneno wenye wadhaifu wote. Kuna watu wamepoteza upendo wao. Usifadhaike moyoni mwako. Najua Bwana Jehova. Anaishi Jehova. Anaishi. Asante Bwana. Asante Bwana, asante kwa kuinua. Unainua kanisa lako Bwana siku ya leo. Unainua wageni wote ambao wamekuja hapa Bwana na kuwagusa. Kuna mtu mahali hapa ni mgonjwa. Kuna mtu mahali hapa ameelemewa makaburini. Unajua shida zake Bwana. Najua unaenda kumuinua. Na kanisa lako Bwana. Asante kwa washiriki wote Bwana.
Asante kwa uimbaji ambao Bwana kanisa lako limefanya mbele zako. Ni nafasi Bwana, tunafungua mioyo zetu kwa ajili ya neno lako. Kanisa lako likakuabudu. Wewe ni Mungu mwaminifu ambao unaenda kutenda matendo makubwa siku ya leo. Hakuna mwingine wa kulinganishwa nawe. Wewe ni Alfa na Omega. Pokea sifa kwa sababu ya mafuta ambayo unaachilia kwa ajili ya kazi yako mahali hapa. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. We bless you, Jesus. We bless you, Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Nachukua hii nafasi kumshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi, tumekuja kumwabudu, tumekuja kwa madhabahu haya ambayo tulijenga kwa ajili ya jina la Mungu. Na wapendwa, madhabahu ina nguvu. Praise the Lord. So tumebarikiwa na mtumishi wa Mungu Evangelist Caleb, tulikuwa naye last Sunday, akatupa ushuhuda. Wakati nilikaa naye kwa nyumba ya mchungaji pale tukishiriki neno la Mungu, akawa wa baraka kwangu. Praise the Lord.
Siku ya Jumanne nikamwambia mtumishi wa Mungu, kama unaweza pata nafasi kuja nena pamoja nasi. Na nashukuru Mungu kwa sababu mtumishi wa Mungu wako pamoja nasi na tumebarikiwa. So nataka tuweke mikono zetu pamoja tushangilie Yesu wakati mtumishi wa Mungu anakuja kunena pamoja nasi. Welcome, man of God. Karibu sana katika jina la Yesu. Welcome. The man of God is going to use the interpreter. He's going to speak in English. So our brother, welcome. May the Lord use you as you minister.
I want to announce that Jesus loves you.
Nataka kuambia ya kwamba Yesu Kristo anawapenda.
I want to announce that Jesus ordained this day
Yesu Kristo amejidhihirisha siku ya leo
and that he has blessed us even before we came in,
na ametubariki kabla tuone dunia.
and that his presence is here.
Alafu ameonekana kati yetu.
My name is Caleb Muduya.
Jina lake ni Caleb Muduya.
My testimony is written in a little book called A Letter to a Friend.
Testimony yake imeandikwa katika kitabu cha Leta, barua kwa rafiki.
A letter to a friend.
Barua kwa rafiki.
Yesu aliambia, Jesus told his disciples,
Mungu aliambia wafuasi wake,
you are my disciples, you are my disciples if you obey my commandments.
ninyi ni wafuasi wangu kama mta obey the testimony.
When you obey Jesus' commandments,
Ukiheshimu sheria ya Mwenyezi Mungu
100%,
100%,
you qualify to be a disciple.
alafu wewe unakuwa mfuasi wa Yesu Kristo. Mtu wa roho ni mtu ambaye ameelekezwa na Roho Mtakatifu.
Is a man led by the Holy Spirit. When Jesus comes in the rapture,
Yesu Kristo akija kwa mpasuko, anakuja kukutana na watu wenye Roho Mtakatifu, kwa sababu ni ombi lake
he is coming for spiritual men. It is my prayer that we purpose to be spiritual men.
ya kwamba tunamaanisha kwa huyu mtu ambaye ana Roho Mtakatifu,
So God is doing a new thing in our midst.
Mungu anatenda mambo mengi kati yetu.
May I announce also,
Anataka kutangaza ya kwamba
this meeting
huu mkutano
will be put on YouTube.
uwekwe katika mtandao wa YouTube.
I'm a leader of Global Prayer Partners Kenya.
Yeye ni member wa Global Prayer International Kenya,
Global Prayer Partners,
Global Prayer Partner.
a registered ministry in Kenya.
Imesajiliwa katika nchi yetu ya Kenya.
It is a ministry that brings in all churches. On the 9th of September 2002,
Tarehe 9 2002,
when God had spoken to me 3 times in a vision,
Mungu alipokuwa amemwongelesha mara tatu,
go and pray for the nation of Kenya.
akasema ya kwamba enda uombee nchi ya Kenya.
By that time, Kenya was going multi-party.
Hapo Kenya ilikuwa inaingia kwa mambo ya vyama vingi.
There was a crisis in Kenya.
Kulikuwa na shida Kenya, na Mungu akamwongelesha mara tatu.
So God spoke to me 3 times. Then I shared it with many.
Akajaribu kushare na watu wengi.
When I went to see my bishop,
Akienda kuona bishop wake,
who was by then the bishop of Nairobi Pentecostal Church,
by that time alikuwa bishop wa Nairobi Pentecostal Church, Boniface Adoyo.
Boniface Adoyo, he told me I am not having the vision, it is you having the vision.
Akamwambia kwamba hakuwa ameona hayo maono, lakini kwake akarejesha hiyo maono.
So he commissioned me out of CITAM
Alafu akamcommission pale Sitam
to go and minister to the nations.
aende aongee na makanisa.
Go beyond CITAM or Nairobi Pentecostal Church.
Akasema nenda mbali na Sitam.
So that's what I do with my ministers,
Na hivyo ndivyo anavyofanya na wizara yake yenye Mungu alimpa
whom God gave me. From the beginning, when the ministry started,
kutokea mwanzo. Hii wizara ikianza,
God gave us 2 people from Pentecostal Assemblies of God
Mungu aliwapa watu watatu wenye waliwajoin.
who joined us. And then also God gave us 2 ministers from Friends Church, Nairobi,
Alafu Mungu tena akawapa watu wawili kutoka Friends Church Nairobi, pia wakawajoin kutoka mwanzoni.
who joined us at the beginning. Then God recruited ministers from Crisco,
Alafu wengine wakatoka Crisco,
Redeemed Church, Deliverance Church in Nairobi.
Redeemed Church, Deliverance Church in Nairobi.
So we assembled together after I had received a vision
Wakakuja pamoja, alafu wakaona ya kwamba maono waombee nchi yetu ya Kenya.
to pray for the nation of Kenya. God has spoken to me, Caleb, write a prayer and a sermon for Kenya.
Na Mungu akaongea naye akamwambia andike juu ya ombi hapa Kenya.
Then when I wrote the sermon and prayer,
Alipoandika lile neno,
I wanted to delegate it to Bishop Adoyo of Sitam.
alitaka kuidedicate kwa pastor wa Sitam.
He told me, I'll be beaten by God because this is not my vision.
Akamwambia kwamba ukinidedicate kwangu Mungu atanichapa kwa sababu sio mimi ndio nimekuita.
That is when he commissioned me out.
Alafu akamtoa.
As you heard the first speaker in the first teaching,
Alafu ukiona masomo ya asubuhi
I had to learn to obey the voice of God.
akaheshimu sauti ya Mwenyezi Mungu.
So we went to the stadium,
Alafu akaenda pale stadium.
and the first little group that God gave us were only 20 ministers.
Grupu ya kwanza ambayo walikuwa pale stadium walikuwa watu 20.
We were from 7 different churches
Walikuwa kutoka makanisa 7 tofauti.
in Nairobi, and I'm glad this church was represented.
Alafu anashukuru Mungu kwa sababu PAG ilikuwa na mtumishi pale.
So we have been going to missions all over Kenya.
Wamekuwa wakienda katika mission tofauti tofauti katika nchi ya Kenya.
I want to just talk of one mission
Nataka kuongea tu kwa mission moja,
to introduce my subject today.
akikaribisha neno la siku ya leo.
In 2014,
Mwaka wa 2014
God commanded us to go to Homa Bay, South Nyanza.
Mungu aliwaeleza ya kwamba waende South Nyanza katika jimbo la Homa Bay.
It was challenging
Ilikuwa na tashwishi sana.
because I was born in Kenya and I had never been in Homa Bay.
Alikuwa amezaliwa Kenya lakini alikuwa hajawahi fika kule Homa Bay.
So I assembled ministers
Akajaribu kuleta wana wa Mungu pamoja
by the grace of God from different churches
kwa neema ya Mwenyezi Mungu kutoka kwa makanisa tofauti tofauti, au ukienda kule Homa Bay.
to go to Homa Bay. And may I summarize?
Akiweka kwa ufupi,
When I obeyed God's voice
alipoheshimu sauti ya Mwenyezi Mungu in 2014,
in 2014, God helped us to set the agenda for church revival in Homa Bay.
Mungu aliwasaidia kuweka mambo ya revival ya makanisa kule Homa Bay.
To an extent,
Kwa ukubwa wake,
after the first mission,
mission yake ya kwanza
God told me to write my testimony in a book.
Mungu akamwambia andike maono yake katika kile kitabu.
So I wrote a book called A Testimony,
Aliandika kitabu cha
a prophetic testimony on mission to Homa Bay,
prophetic book ambayo ilikuwa inaongelea mambo ya Homa Bay.
South Nyanza.
Alafu hicho kitabu anachowaonyesha ndio kimefanya mambo ya wizara yao kule Homa Bay.
Then we began to assemble in Homa Bay once a month.
Wakaanza kila mwezi wanakutana kule Homa Bay.
So after 5 missions,
Baada ya wakati walipokuwa na mishoni 5,
after 5 missions,
after wizara yao ikiwa pale kwa muda wa miezi wakati 5 times,
it followed that on the 24th of January 2015,
on 24th January 2014,
2015, on the 24th of January,
24th January 2015,
God confirmed the ministry he had given to me.
Mungu akamuonyesha kitu ambacho amemwekea.
So Jesus appeared to me
Mungu
in a vision.
akamuonekania
He took me in a stadium.
na akamchukua akampeleka akamsimamisha kwenye kiwanja.
And in that stadium, there were very many ministers.
Alafu pale kwa kiwanja kulikuwa na wasimamizi wa neno la Mungu wengi sana.
We had to run a long distance race, and he was the referee.
Ay, walikimbia mbio na yeye ndiye aliyekuwa msimamizi.
And whoever was to complete the race
Na yule ambaye alikuwa kwa yale maono ashinde ile mbio, ilikutakikana ainuliwe.
was to be promoted. So we ran the race with very many ministers and bishops.
Wakakimbia na mabishops wengi
We ran and competed.
na walipomaliza
Many of them finished the race.
wengi wao hawakuweza kumaliza ile mbio.
I also finished the race.
Akamaliza naye pia hiyo mbio.
Some finished the race, but they did not obey the rules.
Wengine walikimbia wakamaliza mbio, lakini hawakuheshimu sheria.
So they did not receive their crown.
Sasa hawakupata taji ambalo lilikuwa.
Jesus told them, you are disqualified.
Alafu Yesu akawaambia nyinyi hampo.
And other bishops and pastors and myself
Alafu mabishops wengine na yeye mwenyewe na wale masaints wengine
and other saints ran and also completed the race.
wenye walikuwa wamemaliza zile mbio
Then we were crowned.
wakakuwa inaugurated, wakavalishwa, wakavishwa taji.
We were crowned. God told me, Brother Caleb, you have completed the apostolic race.
Mungu akamwambia kwamba Caleb, umemaliza kazi ambayo nimekupa ya wizara ya Yesu.
I'm quoting the Lord Jesus Christ on the 24th of January 2015.
On 24th January 2015
I completed the apostolic race.
akamaliza kazi yake ya Mwenyezi Mungu.
So we have been in many missions.
Wako kwa mission tofauti.
Last year, from 2020 to 2022,
Last year 2020 to 2022
we were in Kakamega.
walikuwa Kakamega.
I have a meeting there called Kakamega Prayer Summit,
Alikuwa na pale meeting inaitwa Kakamega Prayer Summit
which was praying for Kenya.
yenye ilikuwa inaombea nchi yetu.
And God spoke to me several times.
Na Mungu akamuongelesha mara mingi.
Let me say it was 5 times.
Akamuongelesha mara 5.
He told me what Kenya was going to be
Akamwambia vile Mungu alikuwa Kenya inaenda kuwa after mambo ya kura.
after general elections. Many, many people are not believing.
Watu wengi hawakuwa wanaamini.
It happened so.
Ilifanyika vile alikuwa na yale maono.
So as the year ended, 2022,
Mwaka wa 2022 ulipoisha, Mungu akamwongelesha
God spoke to me again to go and pray for his children.
akaende aombee watoto wake.
And so in 2023,
Kwa hivyo mwaka wa 23 Global Prayer, hiyo wizara yenye ako ndani,
Global Prayer Partners has gone to missions in Vihiga County.
ikaenda pale Vihiga County.
We are reaching out to all schools in Vihiga.
Wakatembelea shule zote pale Vihiga.
We have been to 2 secondary schools,
Wakaingia kwa shule mbili za sekondari, Mabuyu
Magui Secondary School and Ingidi High School.
and Ingili High School.
I'm glad to report that the last time I was at Ingidi High School,
Anafurahia kwa kusema hiyo wakati alipokuwa Ingili,
when I gave a sermon just about a few weeks ago,
Mungu alikuwa amemfunulia wakati mchache uliopita.
all the children gave their lives to the Lord.
Watoto wa Ingili karibu wote wakapea mioyo zao kwa Mwenyezi Mungu.
100% of them all.
Wote, wote, wote.
So God was confirming that I had obeyed his voice.
Sasa Mungu ikadhihirisha ya kwamba Mungu anaonyesha ya kwamba alikuwa ameheshimu sauti yake.
So I came back to Kiminini
Akakuja hapa Kiminini
and I wrote a program, and
na akaandika agenda ama program.
it is called Jesus Mission in Vihiga, Rekindling Revival Flames.
Jesus Mission in Vihiga,
Rekindling Revival Flames.
the Rekindling Revival Flames.
At the same time, I've written a little manual
Wakati ule ule ameandika tena kitabu kingine,
called Preparing the Bride of Christ.
at Preparing the Crowd for Christ, yani the bride, yani mwana harusi ama bibi harusi.
The bride. Yeah, for Christ. So you and I, God desires that we be the bride of Christ.
Nyinyi na yeye. Mungu anatamani sana tukue wana harusi wa Yesu.
We will use, this can be used as a syllabus to prepare the bride.
Hiki kitabu kinaweza tumia kama mwelekeo.
Also, when I was in Kakamega,
Tena akiwa Kakamega,
I was reminded
tena akajulishwa.
to prepare teaching materials
Akaangalia tena mambo ya kufunza, vitu za kufunza kwa kitabu cha Ufunuo,
in the book of Revelation, which most people don't like, but I was told.
ambacho watu wengi hawapendi, lakini aliambiwa.
So I wrote this manual
Aliandika hiki kitabu
and put it on electronic media free of charge. I don't charge it.
akaiweka kwenye mtandao na hacharge, unaipata tu bure.
All these materials.
Hiyo yote
Those who have read it have had an impact.
wale wenye wamesoma yale material yote, At least kuna kitu ndani yao.
So today, I'm here to share with you, by the grace of God,
Leo ako hapa hapo kwa jina la Yesu Kristo kukula nasi jambo fulani.
a summary teaching
Kwa ufupi
of the book of Revelation
kwa kitabu cha Ufunuo.
in a little booklet
Katika kitabu kidogo hiki yenye ametengeneza,
that I have prepared, whose title is
the title
God Gives Salvation a Chance in Tribulation.
Mungu anapeana
Salvation
salvation, uokovu
in Tribulation.
in wakati wa mateso.
Wakati wa mateso Mungu anapeana nafasi kuokoka.
Kwa mateso Mungu anapeana wakati wa kuokoka.
Anapeana nafasi uokoke kabla hujaokoka.
Anapeana nafasi uokoke kabla ya mateso.
In the book of Revelation,
Katika kitabu cha Ufunuo
chapter 1, chapter 2, chapter 3
ukurasa chapter 1, 2 and 3.
is the voice of God through the man Jesus Christ, who gave it to the angel, and the angel gave it to Apostle John.
Okay, kwa hizo vitabu mnasikia kwamba sauti ambayo iliongelewa kwa Job ama Ayubu.
So when God was looking from heaven above,
Mungu alipokuwa akiangalia kwenye juu kutoka mbinguni
he only saw 7 churches
akaona makanisa saba
during that time.
kwa wakati ule.
Some theologians get it wrong.
Wanatheolojia waliipata kiubaya ama
The book of Revelation is about prophecy.
kitabu cha Ufunuo inaongelea mambo ya unabii.
So the book of Revelation talks of events that have passed
Katika kitabu cha Ufunuo kinaongea mambo ambayo yamepita,
and the events that are taking place today
alafu vitu ambavyo vinafanyika sasa hivi,
and events that will take place
alafu vitu ambavyo vitakuja mbele yetu.
in the future, which begins midnight.
Mbele ambayo inaanza usiku wa leo.
So when God was giving this prophetic letter to John,
Mungu alipokuwa akiandaa hili neno kumpa Yohana,
he addressed the 7 churches in Asia.
alijaribu kuongelesha makanisa saba kule Asia.
So most people make a mistake by focusing on Asia alone.
Watu wengi huwa wanaharibu sana kwa kuongelea mambo ya kule Asia peke yake.
That was the past
Hiyo ni mambo yaliyopita.
event.
What is event?
So the book of Revelation,
Katika kitabu cha Ufunuo,
in Revelation chapter 1 verse 18,
Ufunuo mlango wa kwanza mchororo wa 18
yeah, it says, I am he who lives.
inasoma
Read 18 and 19. 18 and 19.
Revelation chapter 1 verse 18 to 19. Kinasema hivi: na aliye hai nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona, nayo yaliyopo, na yale yatakayokuwa baada ya hayo. Na Bwana abariki andiko.
Look at verse 19. I want to help you to understand
Angalia mshororo wa 19,
prophecy, so that when I talk prophecy a few minutes from now, you'll understand.
Ufunuo.
Okay? Verse 19.
Hiyo verse 19.
Write the things which you have seen. Because hapa inatakiwa usome pole pole. Iko maneno muhimu hapa. Because after that there is a comma. Write the things which you have seen, comma,
Basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona,
and the things which are,
nayo yaliyopo,
and the things
na yale yatakayo
which will take place
baada ya
after these things.
hayo.
This is the key for the book of Revelation.
Haya ni maneno ya kitabu cha Ufunuo.
The whole book is about events that took place in the past.
Kitabu kinaongelea tu mambo yenye yalipita,
Events that are taking place today na mambo ambayo itafanyika kuanzia usiku ya leo.
mambo ya sasa hivi, and the things that will come later on.
Are you getting clear?
Mnaipata vizuri? Iko mahali ambapo kuna nchi ambayo inaitwa Turkey.
So this is where John the Apostle was when he wrote this book.
Yohana alikuwa kule alipokuwa akiandika hiki kitabu.
He wrote it 96 AD
Aliandika 96 AD akiwa zaidi ya miaka 100.
when he was over 100 years. So it is prophecy that part of the prophecy was fulfilled
Maono yale yalionekana ama yalifanyika,
and the other prophecy are being fulfilled now.
alafu maono mengine yanafanyika sasa hivi.
Today, there is another type of prophecy that will take place tomorrow.
Kuna maono mengine yatafanyika kesho.
So my sermon today
Kwa hivyo neno la siku ya leo
will partly touch on what is likely to take place today and tomorrow.
kidogo tutashika kwa mambo yanayofanyika leo na kesho.
You know, today is a season
Kwa hivyo leo ni wakati
when people are going through hard times.
na watu wanaelekea kwa maisha ambayo ni magumu sana.
Even that country called Turkey, where John was,
Hata ile nchi ambayo John alikuwa inayoitwa Turkey,
there was an earthquake just about a month ago.
kulikuwa na mtetemeko wa ardhi.
Many people died because they rejected Christ even after they received the prophecy.
Watu wengi walikufa kwa sababu yale maono waliyakataa,
And they went to serve other gods.
wakaenda kuinamia miungu tofauti.
So when you go to those churches, those churches have become museums.
Ukienda kwa yale makanisa zimekuwa kama the museums.
Museum. So the churches are not there.
Sasa makanisa hayapo.
Are you here?
Mko hapa?
With the time,
Kwa
God was able to do things that you cannot understand.
wakati mwingine Mungu alikuwa anatenda mambo ambayo huwezi ukayaelewa. Kwa wakati wa mwisho
We are here to make sure that we make a commitment to Jesus as our Savior
tuko hapa ili tujidhihirishe kwa kazi ya Mwenyezi Mungu, na kwa sababu yeye ni
and as our Lord. If you have not renounced Satan and the works of Satan,
Mungu wetu. Na kama haujakataa mambo ya shetani,
at the end of this teaching, we give you the opportunity
wakati tunapomaliza hili neno tunakupatia wakati.
to renounce Satan and receive Jesus as Lord and Savior.
Wakati ambao hujachukua utapata Yesu, utakuja alafu utapata neno la Yesu.
Then after proper repentance, not crying out, proper repentance,
Usipolilia ukapata wokovu wa kamili,
you should do works befitting repentance.
and then unatakana utende neno ambalo litashinda wokovu.
And then choose to enter the kingdom of God.
Alafu uchukue wakati ambao unaweza ingia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu.
May I ask our pastor now to read to us Revelation chapter 3, verse 10.
Acha tuombe pastor akatusomee
Chapter 3, verse 10, one verse.
Revelation chapter 3 verse 10. Revelation 3:10. Ufunuo 3:10.
Revelation 3:10.
3:10.
Because you have kept my command to persevere, I also will keep you from the hour of trial, which shall come upon the whole world, to test those who dwell on the earth.
Ona.
I read it again. Because you have kept my command to persevere, I will also keep you from the hour of trial which shall come upon the whole world, to test those who dwell on the earth.
Amen. Kwa Kiswahili, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuijilia ulimwengu wote, kuwajaribu Wakaao juu ya nchi. Na Bwana abariki andiko.
Amen. Tunaendelea because we are in prophecy.
Tunaendelea kwa sababu tuko ndani ya maono,
And prophecy must interpret or support prophecy.
na maono lazima itafsiri maono mengine.
You don't put on your own words. I can't put in my own words.
Hawezi akaweka maneno yake.
Jesus is saying to the church that was at Philadelphia then,
Yesu anasema katika kanisa la Philadelphia,
because you have kept my command,
kwa sababu mumeweka agano langu,
I will deliver you from the hour of trial,
nitawatoa katika majaribu.
which shall come upon the whole world.
Uyu utasimamia ufalme wote wa dunia.
This is the prophecy that is just about to be fulfilled
Haya ni maono ambayo yako karibu kutendwa
in end times.
wakati wa mwisho.
For the church
Kwa sababu ya kanisa
that obeys God
ambayo inamwamini Mwenyezi Mungu,
100% like Abraham.
inaheshimu kanisa kwa 100%.
And if the trumpet blows
Alafu inapoendelea kugrow,
and finds you in sin,
alafu ikupate ukiwa kwenye dhambi,
whether you have held a big position or not,
aidha umekuwa katika kiti kubwa ama kidogo,
it means you have not kept Jesus' commandments.
kwa sababu hujaweka agano la Mwenyezi Mungu, utaachwa nyuma.
You'll be left behind. I have to repeat that.
Inabidi arudie
You remember the vision I was telling you. There are some who did not obey the rules.
maono aliyokuwa akiwaambia.
If it blows and Jesus appears in the air
Kuna wengine kwa ile Yesu aonekane kwenye hewa,
and finds that you have broken one of his commandments,
akupate umevunja agano lake hata moja,
you will be left behind to go through a season
utaachwa nyuma. Uende katika
of great suffering.
wakati ambao utaumia sana,
Because Jesus comes in a lightning,
kwa sababu Yesu anakuja kwenye
a fraction of a second,
mpasuko kama wa pili, kuchukua kanisa, wana harusi wenye wako takatifu, alafu wenye wameheshimu sauti ya Mwenyezi Mungu,
to take the church, the bride that is holy, that obeys the voice of God. Then we shall be caught up with him in the clouds.
alafu tutapatikana na yeye kwenye hewa.
Did you hear me that?
Mmesikia hiyo?
So God spoke to me again.
Mungu alimuongelesha tena
And it was September 1999.
Septemba mwezi wa 9 1999,
We were in a big meeting,
walikuwa katika kwenye kikao kikubwa,
bigger than the biggest hall in the world, but it was in Nairobi.
kikao kikubwa kikubwa sana katika mji wa Nairobi.
We were worshiping the same way we have been worshiping here.
Walikuwa wanaomba vile tu vile tulikuwa tuna praise hapa
Then in that building, it was so high, the walls were glasses.
katika ile nyumba ilikuwa kubwa na nyufa, ukuta zilikuwa za glass.
So we saw a cloud over us.
Wakaona mawingu juu yao, wakaenda kuangalia yale mawingu.
Then we went to look at the cloud. As we were looking at the cloud, we were sucked out of the building.
Walipokuwa wakiangalia mawingu, walikuwa kuchukuliwa na yale mawingu, walijipata katika mpasuko.
We were caught up in the rapture. Jesus was with us.
Yesu alikuwa na wao.
It is a clear vision I saw.
Ni maono ambayo aliyaona.
God was teaching me a lesson.
Mungu alikuwa anamfunza neno.
That is the same way he's going to come.
Hivyo ndivyo anavyoenda kukuja.
So in that vision, as we are going up in heaven,
Katika ile kazi vile wanaenda mbinguni,
there were very many people who were raptured.
walikuwa watu wengi wenye walinyakuliwa na walikuwa na furaha
And we were happy, rejoicing because we are going to heaven.
kwa sababu wanaenda kwenye mbingu,
Because we have overcome sin.
kwa sababu walikuwa wameshinda dhambi, kwa sababu wameshinda mambo ya kusalamiana.
Because we overcome hardship. I saw some people weeping.
Aliona watu wengine
They were crying.
walikuwa wanalia.
Then I asked the Lord Jesus,
Akajiuliza, akauliza Mwenyezi Mungu, angalia hao watu, shida yao ni nini?
look at these people. What is wrong with them? They are going to heaven.
Wanaenda mbinguni, wako na furaha, wameshinda dhambi, wameshinda shetani, wanaenda mbinguni na tena wanalia, na inatakana wafurahi.
We are excited. We have overcome sin. We have overcome the devil. They are going up and they're weeping. They are supposed to be rejoicing. Then Jesus said, Caleb, do you know what?
Alafu Mungu akamwambia Kalebu, unajua nini?
They never knew the time of visitation.
Hawakujua wakati ambao Yesu anawatembelea,
But they lived a holy life.
Lakini waliishi maisha ya Mwenyezi Mungu.
I could not leave them behind.
Hangeweza kuwaacha nyuma.
That's why they are caught up together with you.
That's why wako karibu na wewe.
But the main reason why they are weeping,
Maana wanapolia hivyo
they are weeping for their relatives and their friends
wanalia watu wao uko yao
who have missed the rapture.
wenye wameshindwa kunyakuliwa,
Because they are going through a season, they will have to go through a season of great tribulation.
kwa sababu itakana wapitie kwenye wakati wa ufunuo,
Great tribulation.
kwa matatizo, na iko katika Biblia.
Is it in the Bible? Somebody to open.
Mungu mtu afungue
Matthew
Mathayo
24.
24.
Look at verse 21.
Mathayo 24 mlango ni wa 21.
You must understand the word of Jesus Christ. I'm speaking and referring to scriptures.
Inabidi intakana tuelewe neno la Mwenyezi Mungu. Matthew 21.
Let me read it so that we go, because we have many scriptures. It says in English,
Yes. Inasema katika Kimombo,
for then there will be great tribulation,
kwa sababu tutakuwa na dhambi mingi.
such as has not been since the beginning of the world,
Kuna zingine hazijai kuwa kabla dunia ianze, mpaka wa ule wakati wa Noa,
until that time, no, nor ever shall be.
na vile itakuwa.
Who is speaking?
Ni nani anaongea?
Jesus.
Yesu.
Matthew 24. He's saying there will be great tribulation.
Anasema tutakuwa na tatizo kubwa.
If you read the beginning of the chapter 24th from verse 3,
Ukisoma kutokea Mathayo 23
you will see the picture of what is happening in the world
unaona vitu ambavyo vinatendeka kwa sasa wakati huu.
today and yesterday.
Wakati huu, wakati huu.
Today and yesterday.
Wakati huu na wakati uliopita.
Matthew 24 verse 3 to
Matthew 24:3 up to that verse.
up to that verse. He gave the signs of what you will expect before the rapture takes place.
Yesu Kristo alipeana signal ama signs, vitu vinavyoendelea kufanyika.
And all those signs have been fulfilled, all of them.
Na zile signs zimeonyesha, zote zimeonyesha
Pestilences of Corona came.
mambo ya corona ilikuja.
Verse 7 and 8. We have seen false prophets, false Christs.
Tumeona manabii wa uongo,
The Antichrist has risen and he is in office.
watu ambao hawashirikiani na neno pia wamesimama na wako kwa maofisi.
Demonic activities have been intensified.
Mambo ya shetani imepanda, iko juu sana.
The church is still here.
Kanisa iko hapa.
But what is going to happen?
Ni nini inaenda kufanyika?
An event will take place.
Kuna kitu inaenda kutendeka.
It is called the rapture of the church.
Inasema
Kunyakuliwa.
kunyakuliwa kwa kanisa.
Has it happened before?
Imeshafanyika kabla?
Enoch was translated.
Yes.
Enoch. Yeah.
Enoch alisema alibadilishwa, I mean.
He was the first to be translated.
Enoch alikuwa wa kwanza kubadilishwa.
Elijah was the second to be translated.
Elijah alikuwa wa pili,
Jesus was the third to be translated.
Yesu akakuwa wa tatu.
The bride of Christ that is holy today, any moment from now, the trumpet will blow and will be caught up together.
Mwana harusi mwenye ako sasa wa kutokea wakati huu. Yes, Bwana Yesu asifiwe.
So now, the church has been taken.
Kwa wakati huu kanisa imenyakuliwa.
And some people who call themselves believers.
Watu ambao wanajiita wale ndio wameokoka,
And in truth, truly they are believers.
na kweli ukweli wameokoka, wanakuja kanisani
They come to church only to receive temporal blessings.
kukuja kuchukua tu vitu ambavyo viko kwa wakati huu,
But eternal blessing they ignore.
lakini baraka ambazo Mungu anatuweka za kiundani hatupati.
They are prayed for to be healed and they get healed.
Wanaomba waponywe, wanaponywa.
When I was a baby Christian, I used to enjoy that.
Akiwa mtoto alikuwa anafurahia hayo, alikuwa anataka kuona miracles.
I want to see miracles. Miracles alone.
Anataka kuona miracles kila mara.
But there are times when God says no.
Lakini kuna wakati Mungu alimwambia hapana.
Because I've seen miracles.
Kwa Sababu unaona miujiza.
I have seen enough of them. So right now, we are in the prophetic.
Yes. Akasema sasa wakati huu tuko katika maono.
Mine is to open your spiritual eyes
Yeye ni kufungua.
to know that we are in the closing moments of end time.
Tujue ya kwamba tuko wakati ambao tunaenda kwa sababu kwa wakati wa mwisho.
Such that even if you had a trillion US dollars
Hata wakati ambao mbele, hata ukiwa na trilioni ya US na uwezi kujua Mungu, haitakusaidia popote.
and you didn't know Christ, it will not help you. You will leave the trillion, the million of money people are looking for.
Utaacha hizo pesa zenye watu wanaangalia kila wakati.
When people have gone up, Jesus said in Matthew 6:33,
Watu wamekuwa wakiingia naenda juu. Yesu alisema katika kitabu cha Mathayo mlango wa 6:33,
seek ye first the kingdom of God and of his righteousness.
tuangalie neno la Mwenyezi Mungu kwanza,
The kingdom of God first.
kwa ufalme wa Mwenyezi Mungu kwanza.
There is a comma there. Some verse.
Ufalme wa Mwenyezi Mungu.
There's a comma there. There are two things. The kingdom of God first.
Ufalme wa Mungu kwanza.
Then all these things shall be added unto you.
Then vitu zingine vitaongezeka kwetu.
But people have turned the word of God upside down.
Lakini watu wamebadilisha neno la Mwenyezi Mungu.
They come to church to become trillionaires
Watu wanataka wakuwe trillionaires kwanza,
and they live like dogs.
alafu waishi kama mbwa.
There's no room for them in the kingdom of God.
Hakuna nafasi yao katika ufalme wa Mwenyezi Mungu.
Because Jesus' words are the ones that declare life.
Kwa sababu Yesu Kristo ndiye aliyenena uhai.
Going to heaven is about a kingdom.
Kwenda kwake
The kingdom that is everlasting.
kwenda kwa ufalme wake ambao unaishi milele.
These other kingdoms you see
Hii ufalme mwingine tunaoona huu
are going to crash in one day if you don't know.
utakufa kwa njia moja ama nyingine.
So don't see a big man come here and exalt him as if
Usione mtu mkubwa akikuja hapa
No.
akinena, sio hivyo.
I have known many big men.
Tu amejua, ameona watu wengi wakubwa.
If I was to please men
Kama ingekuwa ati yeye anaheshimu ama anainamia watu hapa katika nchi ya Kenya, angekuwa mtu mkubwa vile alivyo kuliko vile.
in Kenya, I would be much bigger than what you can imagine. God called me like Apostle Paul to go and preach.
Mungu alimuita akasema, no Caleb, enda ukanene.
For people to enter the kingdom of God.
Vile watu ndio liposa uingie katika ufalme wa Mwenyezi Mungu.
Whatever you do, you must know you are receiving a kingdom
Kitu ambacho unafanya lazima uone ufalme wa Mwenyezi Mungu kwanza, yenye haiwezi katingika.
which cannot be shaken. The kingdom of Christ.
Ufalme wa Mwenyezi Mungu.
The kingdom of Christ.
Ufalme wa Mwenyezi Mungu.
When you have the kingdom in you,
Ukiwa na ufalme ndani yako
and God tells you to do a thing,
na Mungu akwambia utende jambo,
it can be frightening, you will do it.
itakuogopesha, lakini utalitenda.
And I know God has told me to do very many things, which I will share with you later on.
Mungu amemwambia afanye mambo mengi yenye ataongea nasi ama atatuambia sisi wakati mwingine.
And kings are frightened.
Watu Cain and Abel wamekuwa frightened.
Kings are frightened.
Wafalme wame.
When you stand firm in the truth in Jesus.
Ukisimama katika neno la Mwenyezi Mungu,
I remember one time God tells me, ring President Moi.
wakati mwingine Mungu akamweleza aenda aongee na Rais Moi.
At night, he gives me his number.
Alafu usiku akapata namba zake,
This is his private number.
akapata private number ya Moi,
I took it and wrote a fax.
akaichukua
I sent him a message.
akamsendia,
He received it personally.
akaireceive hiyo message.
The first thing he asked me, who are you?
Kitu ya kwanza alimuuliza, wewe ni nani?
I just say, I am a servant of God sent to you by God.
Akasema mimi ni mwana wa Mungu, nimetumwa kwako.
Name comes last.
Alafu yeye ikaisha hivyo.
How did you know this man? This number?
Akasema hii namba ni uliipataje?
Mr. President, God knows you and every secret you have.
Lakini Mungu hata secret ukiwa nayo namna gani, Mungu anakujua.
He gave me your number. And he gave me a message to tell you.
Mungu alafu akanipa message nikwambie.
So I told him the message.
Akachukua message.
He said, kama ni ya Mungu basi tuma tu.
Yeah, kama ni ya Mungu, Moi akamwambia tuma.
I sent the message.
Akatumanisha lile neno.
It has transformed Kenya from 2002.
In 2002 ikabadilisha Kenya.
Who could do it? A politician? No.
God.
Position leader?
No.
No. I wish Moi was around. Unfortunately,
Asema Mungu, Yesu, Moi angekuwa karibu, lakini amekufa.
he is dead. So when God gives you an assignment, he doesn't give you that assignment to go and ask for money.
Mungu alipompa kazi, hawezi akakupa kwenda kuuliza mambo ya pesa.
I know them all. This Great people you call giants in Kenya.
Anasema watu wengi wakubwa hao wenye wako wakubwa wa Kenya hii.
I tell them, if you are not in God, you think you can play with the man of God.
Anawaambia kwamba usidhanie kama hauko ndani ya Mwenyezi Mungu huwezi ukacheza na watoto wa Mwenyezi Mungu.
Time is coming when you will be judged.
Kuna wakati utafika wewe utaisha.
Then they say, you can speak like that, but you have no money.
Alafu unaongea hivi na huna hela.
But I'm a king.
Wewe ni mfalme.
I reign with the cross. The kingdom I belong to will never die.
Anaishi na Mwenyezi Mungu. Mungu ambaye anaishi ndani yake hata kufa.
You know what it means?
Yes, yes.
You speak with courage and boldness.
Yes, anaongea ukiwa na courage.
So we are inheriting a kingdom.
So tunarithi ufalme
For those who are holy.
kwa wale ambao ni waokofu.
It is in third heaven.
Mbingu la tatu.
So let me leave now those who will qualify
Acha wale wenye wame qualify.
and be caught up in the clouds.
Alafu wapatikane kwa mawingu.
We must also address the people who will be left behind.
Alafu nitakana tuongeleshe wale watu wenye watabaki nyuma.
There are people who will be left behind.
Kuna wale watu wenye watabakishwa nyuma.
Many of them will get saved, provided you give them the right materials.
Wengi wao wataokoka kama tumewapatia neno lililo taratibu.
That is why God trained me
Kwa hivyo Mungu alimuongoza yeye,
to write 24 books in 24 years.
akaandika vitabu 24 kwa miaka 24.
In every year there is a book coming out.
Kwa kila mwaka kuna kitabu kinatoka.
Plus little pamphlets like this one, there are pamphlets.
Kama hizi pamphlets ndogo ndogo hizi ziko na,
With a purpose. And many of those materials, I give them out for free.
lakini maelekezo wanapeana kwa bure.
I use my own money to give to people, even those who are
Anatumia hela zake kupeana material kwa watu,
God will use those materials to judge them.
kwa sababu Mungu ataitumia yale material kumjaji akiwa kule juu mbinguni.
When we have gone up.
Bwana Yesu asifiwe.
So some people may say, oh, you want a millionaire after 24 books?
Watu wengi wanasema kwa nini Yesu milionia kwa hizi miaka 24?
It is a prophetic ministry.
It is a prophetic ministry.
Just like Jeremiah,
Vile Jeremiah,
just like Elijah.
vile tu Elijah,
Elijah was just a simple man like me.
Elijah alikuwa tu mtu mdogo kama yeye.
Jeremiah was simple than myself.
Jeremiah alikuwa mtu tu mdhaifu kama yeye,
Yes, because he could not believe himself.
kwa sababu hakujiamini hata yeye mwenyewe, na Mungu alimtumia.
But God used him. So the prophets God will use in our days
Njia ambazo Mungu anatutumia kwa njia zetu, sio watu wa kujivuna.
are not proud men. If you find anybody who is proud,
Mtu mwenye ako anajivuna lazima ako na shida na Mwenyezi Mungu.
he has a problem with Jesus. Pastors are busy buying health.
Lakini saa hizi mabishops wengi wananunua vitu.
They have forgotten that money should be given to the poor and the needy.
Pesa inatakana wapeane kwa watu ambao hawajiwezi, wananunulia magari.
They are using the house of God as a place for making merchandise.
Wanatumia kanisa ya Mwenyezi Mungu kutengeneza pesa.
God is extremely angry.
Mungu amekasirika.
We are in end times.
Tuko wakati wa mwisho wa ufunuo.
Whatever it can cause you to enter heaven,
Kitu inaweza kufanya ukaingia katika mbingu
do so, shake off every sin, every dust from you.
kwa kuangusha dhambi zozote mbele zako, na utaingia mbinguni.
Enter heaven with me. Then these are the things. God will give what you need here and there.
Haya mambo mengine Mungu yenye unahitaji Mungu atakupatia.
Yeah. Okay? So now, the trumpet has blown.
Wakati huu trumpeta imechapa, Mungu amekuja.
Jesus has come. What happens?
Ni nini inafanyika?
Some people are left behind.
Watu wengine wanaachwa nyuma.
It is bad news.
Ni si habari nzuri, lakini ni ukweli.
But the reality, many people who go to church will be left behind
Watu wengi wanaingia kanisa wataachwa nyuma
because they refuse to obey the Holy Spirit.
because wamekataa kuobey ama kusikiza.
They refuse to obey the Holy Spirit.
Wamekataa kutii Roho Mtakatifu.
That is the main reason. They will be left behind.
Wataachwa nyuma.
But it doesn't mean
Haimaanishi
that is the end of the road.
huo ni mwisho wa maisha.
That is the purpose of this sermon.
Na hiyo ndio kusudi la kuandika hilo neno.
God gives
Mungu anapeana wewe, anapea wokovu wakati
salvation a chance in tribulation.
kwa katika dhoruba.
So you May not be the people, but you will have relatives or friends or neighbors who will be left behind.
So kwa sababu ikuwe ya kwamba wewe ama majirani wasiachwe nyuma.
This booklet just came out yesterday.
Hiki kitabu kilitoka tu jana,
So we will produce it and give it to those who are ready.
itatolewa na ipewanwe kwa wale wenye wako tayari.
We use it to teach and help others
Itumike kwa kufunza wengine.
to run from sin and receive Jesus as Lord and Savior.
Watu wasome, watoke katika dhambi na wapate neno la Mwenyezi Mungu.
So those who will be left behind
Wale waliotakao wacha nyuma
will go through a season called the Great Tribulation.
wataenda kwa wakati ambao utakuwa na matatizo mengi.
Are you hearing?
Mnanipata?
But it's not the end of the road.
Lakini si mwisho wa maisha.
You know, I have to preach what God tells me, which is the whole country.
Inabidi aongee neno ambalo Mungu amemwambia.
God will give them an opportunity
Mungu atawapatia nafasi ili waokoke.
to be saved. First of all, can we read Isaiah 26, verse 20 and
Isaiah 26:20.
Isaiah 26:20 to 21. Come, my people, enter your chambers and shut your doors behind you. Hide yourself as it were for a little moment until the indignation is past. For behold, the Lord comes out of his place to punish the inhabitants of the earth for their iniquity.
Amen.
The earth will also disclose her blood and will no more cover her slain.
Amen.
Kwa Kiswahili, njooni watu wangu, ingia wewe ndani ya vyumba vyako, ukafunge mlango nyuma yako, ujifiche kitambo kidogo, mpaka ghadhabu hii itakapopita. Kwa maana tazama, Bwana anakuja kutoka mahali pake ili kuadhibu wakaao duniani kwa sababu ya uovu wao. Ardhi nayo itafunua damu yake, wala haitawafunika tena watu wake waliouawa. Bwana abariki andiko.
Amen. We are going quickly to get key points in the book of Revelation.
Wacha tuende kwa haraka tupate maneno yaliyo na dhamana.
We found in Isaiah 26.
Isaiah 26.
If we have time, we can get it also in the book of Jeremiah
Ukienda katika kitabu cha Jeremiah,
and even Daniel chapter 12, verse 1,
Daniel pia 12:1,
Daniel chapter 7, chapter 9.
hizo vitabu zote anazosema zote hizo za
Those are all prophetic books. But Revelation is summary.
vitabu za unabii,
Revelation summarizes them all.
lakini Ufunuo
Summarizes them all.
inapeana kwa ufupi.
A time is coming when the trumpet blows.
Wakati unakuja maturumbeta zikipiga,
As you heard, God calls his people home
Mungu akiita watu wake nyumbani,
who are alive, not dead.
wale wenye wanaishi sio wale wenye wamekufa, tutapatikana.
And we shall be caught up. So that the scripture we read in Revelation chapter 3 verse 10 is fulfilled.
Kitabu ambacho tumesoma katika Ufunuo 3,
To escape the great tribulation.
kuepukana na yale dhambi, mateso,
Are you seeing how this scripture is related? To escape the great tribulation.
kuepukana na mateso,
Because you did not live in sin, God will make sure that you don't partake of the great suffering.
kwa sababu tukikosekana kuwa ndani ya dhambi, Yesu atatuepusha.
In Isaiah 26, he says he's coming to punish those who have enjoyed sin.
Isaya 26 anasema ya kwamba anakuja kuadhibu wale wenye wako kwenye dhambi.
It is just about to happen.
Ni wakati wachache sana inaenda kutendeka.
It's just about to happen.
Ni wakati mchache inaenda kutendeka.
So church, get tuned up to be spiritual man.
Kanisa, yanuka mkuwe watu wa Roho Mtakatifu, mkubadilike.
Be transformed. And you know, these things God also speaks to us. As I spoke to John, he just
Na kitu ambacho hiki kinaonekelea kwetu kilikiongelewa kwa John, Yohana,
he speaks to those whose ears can hear his voice.
inaongelea kwa wale watu wenye wako na masikio na wasikie.
So on that matter, God spoke to me on the 27th of April 2016.
On 27th April 2016 Mungu alimuongelesha.
Clearly, clearly about the Great Tribulation.
Akamwongelea kwa rapture ambayo anasema iko katika Biblia.
It's in the Bible. God gives me a picture of what it is.
Mungu alimpea picha vile ilivyo.
Not contradicting the word of God.
Tusibadilishe neno la Mwenyezi Mungu.
So people come with the revelation brings me contradicting the word of God.
Watu wakikuja na ufunuo kubadilisha mawazo ya watu, wale ni manabii wa uongo, Ni walimu wa uongo.
They are false prophets and false teachers of the word So on the 26th April 2016, 27th April 2016,
Tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka wa 2016
God showed me a vision.
Mungu alimuonyesha maono.
People have built a story building, 100 stories.
Watu wamejenga magorofa kubwa.
Businessmen, those people who build those houses, skyscrapers.
Wanabiashara wanaojenga manyumba kubwa kubwa
Then they built in such a way through corruption.
wanazijenga katika mbinu sio salama.
They refused to build the building according to building standards.
Hawajengi zile manyumba kulingana na masharti.
The building requires reinforcement of steel
Zile manyumba zinataka usimamizi foundation iliyo ngumu, lakini hawafanyi hivyo hivyo ili isimame,
to stand. And as you know, they enjoy corruption and life bribery.
kwa sababu wanapenda mambo ya corruption.
They build a house of 100-story building.
Wanasimamisha nyumba zile kubwa, ghorofa kubwa,
They saw a huge tree,
wanaona mti mkubwa
1,000 times bigger than the building.
iwe ni mrefu kuliko hata building yenyewe.
They said, what? Let us build inferior building because it's leaning on this huge tree.
Wanasema wacha tujenge kwa sababu imejishikilia mahali.
So they build a house building leaning on a huge tree.
So wanajenga nyumba ambayo imejishikilia kwenye mti.
Then they finish the building.
Alafu akimaliza kujenga ile nyumba, wanaingia pale kwa nyumba kwa wakati mchache.
They enter that house. Then all of a sudden, the owner of the tree came with a hacksaw.
Alafu mwenye mti anakuja na mshameno, anaanza kukata, alafu anaitoa, alafu nyumba ikateremka.
He began to cut. He took it out. The building came down with the owner, the millionaires, with the tenants.
Na milionea, hiyo nyumba ya milioni, wale wapangaji wote wakakufa.
All of them died. That is what is going to happen in the Great Tribulation.
Hivyo ndio inaenda kufanyika kwa haya madhambi.
God is speaking to us clearly.
Mungu anatuambia kwa ukweli
To all the inhabitants of the earth, these things that you value
vitu ambavyo vinafanyika hapa duniani. Hivi vitu vya ambavyo tunaviona vya dhamana
are temporal.
ni vitu tu vya kwa wakati tu.
What remains is the kingdom of God.
Kitu kinachobaki ni ufalme wa Mwenyezi Mungu.
Because in the Great Tribulation,
Kwa sababu kwa yale mateso
it will be havoc here on the planet.
itakuwa na mambo mengi.
You know, I'm about the age of Abraham.
Kwa sababu kwa wakati wa Abrahamu alipoacha Haran mwaka mmoja tu mbili hivi,
When he left Haran, just by 1 year, I'm 74 years old. I don't know why at 74 is when I'm coming to live in Kiminini.
sijui ni kwa nini anakuja anashindia Abrahamu na mwaka mmoja na amekuja Kiminini.
Am I becoming the Abraham of end times? I don't know.
Abraham wakati wake haukueleweka.
He was a father of faith.
Alikuwa baba wa imani,
He trusted God 100%.
aliamini Mungu 100%.
Even at a good old age of 75,
Kwa mwaka wa 75
he still believed what God said was true.
aliamini mambo yote ambayo Yesu Kristo Mungu alimwambia,
What God has written in the Bible regarding the Great Tribulation,
ambayo Mungu ameandika katika Biblia, hata ikuwe kwenye matatizo.
it is true. It is the responsibility of teachers of the world to tell the church the truth.
Ni wakati wa walimu waeleze kanisa, waseme ya yote yatasemekana.
Live a holy life. These systems are going to crush.
Hivi vitu vyote vinavyoonyesha usimamizi vinaenda kukufa.
And of course, when you go home, regarding that dream, go and read the book of Revelation chapter 18, the whole chapter.
Ukienda nyumbani kwa hiyo maono, enda soma kitabu cha Ufunuo mlango wa 18 uendelee.
It's covered. You see how the religious system will crush.
Utaona vile mambo yamepangwa.
Political system will crush.
Mambo ya siasa vile itakufa.
The new world order will crush.
Mambo ya uongozi vile itakufa.
The governments of this world will crush.
Serikali ya dunia hii vile itakufa.
We are higher than them.
Yes, ufalme wa Mungu uko juu yao.
We are the ones to give them advice,
Sisi tunataka tuwapatie mwelekeo, sio wanasiasa.
not politicians. They are his temporal kingdom.
Yao ni wakati mchache, ufalme ulio kwa uchache.
It can be 5 years or 10 years.
Inaweza kuwa mwaka 5 ama miaka 10.
But if God comes when they are still there and they are not doing the will of God,
Lakini Mungu akikuja na hawafanyi watendi kulingana na neno lake,
with all the money they have acquired,
na vile vyote ambavyo wamepata vinaisha.
it will be useless. And I'm living in a time when these things are going to take place.
Tunaishi wakati ambao mambo yanaenda kutendeka.
You are living in a time when these things are going to take place.
Tunaishi wakati ambayo mambo yanaenda kutendeka.
Now, to cut the whole story short, look at
Kufupisha haya maneno, Angalia katika Ufunuo vile Yohana aliandika katika kitabu cha 6, Ufunuo mlango wa 6, Ufunuo mlango wa 6 mstari wa 12.
John wrote in Revelation chapter 6, verse 12. Let me read, please, to cut the whole story short.
Okay, thank you.
I looked when he opened the sixth seal, and behold, there was a great earthquake, and the sun became black as sackcloth of hair, and the moon became like blood, and the stars of heaven fell on the earth, as a fig tree drops its late figs when it is shaken by a mighty wind. Then the sky receded as a scroll when it is rolled up, and every mountain and island was moved out of its place. And the kings of the earth, tell the politicians, listen to read that verse. And the kings of the earth, the great men, the rich men, the commanders, the mighty men, every slave, including slaves and poor people who don't live a holy life. Are you here? Every slave, every free man hid themselves in the rocks, in the caves of the rocks of the mountains, and say to the mountains and the rocks, fall on us and hide us from the face of him who sits on the throne and from the wrath of the Lamb. The Lamb there is Jesus. For the great day of his wrath has come. And who is able to stand this? It's the Bible.
Okay, kwa Kiswahili nami nikaona alipoifungua muhuri ya sita, palikuwa na tetemeko kuu la nchi. Jua likawa jeusi kama gunia la singa. Mwezi wote ukawa kama damu, na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini upukutishavyo mapooza yake utikiswapo na upepo mwingi. Mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake. Na wafalme wa dunia na wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima, wakiimbia milima na miamba, tuangukieni, tusitirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo. Kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama? Bwana abariki andiko.
Amen. This is what is going to happen at the end of the Great Tribulation.
Hivi ndio inaenda kufanyika mwisho wa mateso yetu.
At the end, not at the beginning.
Mwishoni wa mateso yetu.
The Great Tribulation will take 42 months.
Mateso yetu yatachukua miezi 42 kama kanisa lote liko mbinguni.
When the Holy Church is in heaven. Those who will be left behind
Wale wenye wataachwa nyuma
will face hard times.
wataona wakati mgumu sana.
And before God comes to judge them,
Kabla Yesu akuje kuwa hukumu,
this, the Bible calls them the beast of the earth,
Biblia inasema ya kwamba ni kama vinyongo wa dunia, wanyama wa dunia.
will be doing havoc on earth with the permission of God.
Watakuwa wanafanya mambo mengi sana kwa sheria ya Mwenyezi Mungu.
They will pass a new world order or a new world government.
Walapitia katika serikali mpya.
They will say, we need one government,
Watasema tunataka serikali moja, mfalme mmoja.
one king. And that king is called the Antichrist.
Na huyo mfalme anaitwa mpinga Kristo, Antichrist.
God will allow it
Mungu atakuwa
for
Watapitia pale tribulation for 42 months.
For the first time, the devil will be licensed for 42 months
Wakati wa kwanza ambao the Satan itafurahia kwa miezi 42.
to torment the inhabitants of the earth because they didn't live a holy life.
Kwa sababu hawatakuwa wameishi maisha ambayo ni ya Ukristo.
But people will be given an opportunity
Lakini watu watapewa nafasi
to reject the Antichrist and the devil,
na wakatae watu ambao hawapendi neno.
because they will know at least some believers have been taken up.
Kwa sababu kutakuwa na wale ambao wameamini wamechukuliwa ama wanyakuliwa.
So they will say, I don't want the Antichrist.
Watu watasema, sisi hatutaki wenye hawapendi neno la Mungu.
They will refuse the mark of the beast.
Watakataa wale ambao hawapendi.
The mark of the beast has been introduced in the United States of America.
The beast imeletwa kule USA.
Has been introduced. It has been introduced in Sweden.
Imeletwa kule Sweden.
As I'm speaking,
Vile anaongea sasa hivi.
it has been introduced in Australia.
Imeletwa kule Australia.
As I'm speaking, it has been introduced in Great Britain.
Vile anaongea. Imeletwa kule Great Britain wakati huu sasa hivi.
Today, now, have you been trusting men or kings of this world?
Muna angalia wale wafalme wa dunia ama watu.
Even in Canada, the mark of the beast has been introduced.
Tunasema ya kwamba hata kama wakati ambao beast imeletwa, beast
We still have an opportunity in Kenya and in Africa.
hapa Afrika pia itafika.
The church must speak with a voice.
Kanisa inatakana iamke na iongee.
We don't want the mark of the beast.
Hawataki ile beast hapa duniani.
Tell President Ruto we don't want the mark of the beast.
Watasema hapana, haiwezekani.
Tell Raila you are not our king.
Waambie tusimame kanisa, tuseme si mfalme wetu.
We have one king. We have one king.
Tuko na Mungu wetu.
Jesus is our king.
Tuko na mfalme wetu Yesu Kristo.
Jesus has heaven.
Yesu Kristo waishi dunia.
The kingdom of this world is coming to an end.
Yesu Kristo ambaye
It is time for them to hear the voice of the Lord.
wakati ambao umefika,
Raila, you will not give food to people you are not. You are only an antichrist.
hatutapeana kwa wale wenye hawapendi neno.
You can't make yourself a Baba. We have one Baba, God the Father.
Hatuwezi tukaona vitu ambavyo tunasema ni baba.
Don't be deceived by the beast of this world.
Mungu ameona.
Jesus is coming.
Yesu anakuja.
He has kept me at 74 years.
Amemweka miaka 74 na hajakufa.
I am not dying. I am not dying until it is for that time.
Hawezi kukufa.
So you stand steadfast in the Lord.
Ni wakati wa neno la Mwenyezi Mungu.
They may force them to take the mark of the beast.
Alafu wakamu
They may, you know what they may force them. If you need money, because they keep on begging for money.
kulazimisha.
See, they are trapped.
Watu wanakamatwa.
And we know there are plans.
Watu wanakamatwa.
We say no to the mark of the beast on the altar.
Tusiseme hapana. Tuseme hapana.
Do you know what's going to happen?
Kitu gani ambacho kinafanyika?
The people of the world will be going through tough times.
Watu wa dunia watakuwa wanaelekea wakati mgumu.
And the season has already begun.
Na wakati imeanza.
God still gives the people of the world
Mungu bado anatupa sisi watu wa dunia
a chance to refuse the devil
wakati wa kukataa shetani,
by refusing the mark of the beast.
kwa kukataa wale watu ambao hawapendi neno.
God gives them an opportunity because they are going to put this computer chip on the forehead,
Mungu ametupa wakati, because tunaenda kupewa mambo ya jibu kwa kuweka kwa mkono.
on the right hand. According to Revelation chapter 13, if you receive that mark,
Ufunuo 13 inasema hiyo mambo ya Mark.
Revelation 13 verse 15 to 18.
Ufunuo 13 18, 15 18.
15 to 18. If you receive that mark,
Ukipata ile saini hakuna mbingu lako.
no heaven for you. God will have given you the last opportunity to say no.
Mungu amekupa wakati wa kusema hapana.
Even if the chop of your hair, you'll be instantly given a new body.
Hata wakitoa kichwa chako utapewa mwili mpya, utaenda mbinguni, utaenda mbinguni.
You will be translated go to heaven and have everlasting kingdom.
Tutakuwa kwenye milele, kwa ufalme wa milele.
Kingdoms of this world are coming to an end.
Ufalme ambao hauishi utakuja wakati wowote.
We are in the end times. This man in Russia is about to open that.
For the nuclear war. The president of Russia is threatening to release nuclear war.
Yule mfalme wa Russia anataka kuleta mambo ya vita. Anataka kuleta mambo ya vita, lakini hatutaweza hayo.
Are you aware of that? Plans have been finalized.
Utaona ya kwamba maneno yamepangwa.
Putin is already in a position to release nuclear war.
Putin naye, mfalme naye pia ako kwa nafasi ya kuachilia.
I tell you, we have the word of God.
Tuko na neno la Mwenyezi Mungu.
If you read Ezekiel chapter 38 and 39,
Ezekiel 38:39.
you will see the end of the event.
Unaona mwisho wa maneno.
Magog will be destroyed with the mountain of Israel.
Vitu vitarudishwa katika mlima wa Israeli.
Who is Magog? Who is Magog?
Magog, Russia.
Russia. They are already equipped to come and invade Israel and take the oil for free.
Russia wanataka kuingilia nchi ya Israeli wachukue mafuta kwa bure.
So when they are fighting in Ukraine, they are fighting in Ukraine
Wako wanapigana na Ukraine ili washuke,
to come down south, to come and take the oil in Saudi Arabia.
ili wakuje Saudi Arabia,
But when Israel notices that now they are being killed,
lakini Israeli wakiwa pia, lakini
they have a weapon. It's called Samson Option.
wako na vita, silaha zao, wako na silaha zao.
Samson Option. They have a weapon called Samson Option.
Samson option, silaha yao
A nuclear weapon, nuclear warhead.
hizo silaha za vita.
Israel will be the first nation to release nuclear weapons, and Russia will be destroyed on the mountain of Israel.
Israel itakuwa nchi ya kwanza ya kuachilia silaha ielekee Russia, na Russia itakuwa ya kwanza kuangamia.
It is during the Great Tribulation.
Ni wakati ambao tuko kwenye matatizo.
At the same time, the Antichrist
Wakati mwenyewe tena watu ambao hawapendi neno
will be imposing the mark of the beast.
watakuwa tena wanatuweka mambo ya alama.
You see, in Russia, Bible, you are not allowed to do evangelism. It is illegal.
Russia ukifanya mambo ya uinjilisti haiwezekani.
In China, the same thing.
China kitu ile vile vile.
In Britain, they have suppressed the church except for a few people who are
Ukienda Britain pia mambo ya kanisa haifanywi kwa uzuri.
When you come here, be serious with God.
Ukikuja hapa uchukue na yes.
Go to heaven. Escape the Great Tribulation. With this information, with this book,
Tutoroke. Tutoroke. Katika hiki kitabu tumia,
use it to teach in your groups.
ufunze kwa wakati wako.
We shall give you this book for free, not for buying.
Atapeana kwa bure, hatalipisha.
Let me conclude with one verse.
Wacha malizie nafasi ya mwisho.
Revelation 20 verse 4.
Revelation 4, Revelation 20 verse 4 inasema,
20 verse 4. It says, and I saw thrones. And I saw thrones.
and I, Mungu akaona,
Just interpret. Oh, let me read. And I saw thrones, and they sat on them, and judgment was committed to them.
okay.
And I saw the souls of those who had been beheaded for their witness to Jesus and for the word of God, who had not worshipped the beast or his image, and had not received the mark on their foreheads or on their hands. Listen to the next sentence. And they lived and reigned with Christ for 1,000 years.
Kisha nikaona vita vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vyao, nyuso zao, wala katika mikono yao, nao wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Na Mungu abariki andiko.
Shall we stand? Shall we stand? Shall we stand?
Tusimame, tusimame, tusimame.
You come to church in order to go to heaven. I came to church in order to go to heaven. I was saved and my name was written in the Lamb Book of Life.
Alikuja kanisani ili aokoke.
Do you want to inherit the kingdom of God?
Kama unataka ufalme wa Mwenyezi Mungu,
Close your eyes.
funga macho yako.
To inherit the kingdom of God.
Ni wangapi wanataka kurithi ufalme wa Mwenyezi Mungu?
Raise up your hand.
Wewe hebu inua mkono wako.
Those who want to enter heaven.
Inua mkono wako kama unataka
Salvation What is salvation?
Wokovu ni nini?
What is salvation? We are going to pray. What is salvation?
Wokovu ni nini?
It means to be born again.
Ni kuzaliwa tena.
To be saved means to receive a new life.
Kupata neno jipya.
To be saved means to receive peace with God.
Kupata neema ama amani.
To be saved means to have your name written in the Lamb Book of Life
Kuokoka ni kupata neno, jina mpya ambalo limeandikwa kwa kitabu cha Yesu Mwenyezi Mungu kule mbinguni.
in heaven. To be saved means to be delivered from the power of darkness and translated
Kuokoka ni kutoka katika giza
into the kingdom of Christ.
na kuelekea katika ufalme wa Mwenyezi Mungu.
To be saved means to become a king and a priest
Kuokoka ni kukuwa mfalme,
to his God and Father.
ufalme wa Mwenyezi Mungu na mtoto wake.
To be saved means to have fellowship with God.
Mungu, ushirika na Mwenyezi Mungu.
Pastor
Pendwa, jiachilie tu kwa Yesu.
Ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
We worship you, Holy Spirit of God.
Thank you. We worship. We honor you, Jesus. We glorify you.
Kanisa, nataka tuombe.
Father.
You, Jesus.
Kanisa, nataka tuombe.
Oh,
Neno la Mungu ni maji inayosafisha.
Kweli.
Neno la Mungu ni moto. Wana wa Mungu ni dhahabu, na dhahabu lazima ipite katika moto, na moto inachoma kila aina ya ngome, kila aina ya dhambi.
Kweli. Ah. Kweli.
Wewe mpendwa, usaidike vizuri siku ya leo.
Oh Lord.
Yehova Yesu.
Tunakuja kanisani ili siku ya mwisho
Yehova ukatuongoze.
tarumbeta itakapolia tunyakuliwe.
Oh.
Tamani sana unyakuliwe hiyo safari ya kwanza.
Kweli.
Usingoje kuokolewa kwa sababu ya damu yako wewe mwenyewe. Safisha maisha yako kwa hii nafasi ya kwanza. Wapendwa, vyeo haitatupeleka mahali. Yes, it is good to have the title. Ni vizuri uwe na jina. Lakini wapendwa, neno la Mungu ndio mwisho. Kanisa, wokovu. Wokovu ni jambo la dhamana. Yesu anawajua walio wake ambao wamezaliwa kwa damu ya Yesu. Bwana anawajua. Na leo unasema, Baba, hii wokovu ninahitaji. Inua tu mkono wako tuombe pamoja. Inua tu mkono wako tuombe pamoja. Kwa sababu wale ambao wameokoka, hao wamehakikishiwa mbingu. Hata dini ikinikataa na nimeokoka, mimi ni wa mbingu. Na ni vizuri tuwe katika kanisa na tuwe watu ambao tumeokoka, tuwe watu ambao tumejazwa, tuwe watu ambao tumehakikishiwa. Wakati tarumbeta italia, watu watanyakuliwa na wengine watapaki. Wachungaji wengine watanyakuliwa, wengine watapaki. Na wale ambao watapaki wataonana na shetani. Lakini heri saa hizi tumeonywa mapema. Heri saa hizi tumeambiwa mapema. Tujilinde. Kile Mungu ametupa tujilinde. Linda wokovu, linda wokovu mtoto wa Mungu. Watu wengi wamechafua mavazi yao. Watu wengi wamechafua mavazi yao, hata watumishi wa Mungu. Mavazi ambayo tunavaa tukisimama mbele za Mungu hata haifai. Lakini leo kubali damu ya Yesu ikusafishe. Damu ya Yesu ikukomboe. Damu ya Yesu isafishe huo wokovu ambao umepewa, ili usimame kwa neno la Mungu. Tunapohudumu tutumike kama vyombo ambavyo ni safi. Holy Spirit of God. Holy Spirit of God. Neno la Mungu ni moto. Haijalishi wewe ni nani. Yesu anajua mioyo zetu. Anajua udhaifu wetu. Lakini wanaheri wale ambao watakesha, wasiruhusu adui awaibe.
Let the rich
Thank you, Holy Spirit of God.
mighty glory.
Inua tena vizuri huo mkono wako tuombe kanisa.
Honor you, glorify you.
Inua huo mkono wako vizuri tuombe. Bwana anajua kwa nini umeinua huo mkono, anajua, anaelewa vizuri.
Lifting us, relieve us to us, Jesus
Alipanga hii ibada ili mioyo zetu zitakasike, tumwangalie yeye aliyesulubishwa pale msalabani, na tunapomwangalia yeye atatuona.
tubadilishe.
We surrender to his authority. Tunajiachilia kwa Yesu atakaze maisha yetu. Utaomba ombi hili nyuma yangu, wewe ambao umeinua mkono. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako.
Yesu nitakase. Yesu nirehemie. Yesu komboa maisha yangu. Niishi maisha ya Ukristo. Niwachane kuishi maisha ya udini. Niishi maisha ya Ukristo. Nimeinua mkono wangu. Bwana nisafishe. Yesu nitakaze. Kila ambacho nilijenga ambacho sicho chako kipomoe siku ya leo. Kila ambacho nilianzisha ambayo sio chako, Yesu pomoa siku ya leo. Nimekubali neno lako. Nimekubali kusafishwa na damu yako.
Kusafishwa na damu yako.
Asante kwa wokovu ambao umenipa.
Asante kwa wokovu ambao umenipa.
Jina langu Mwokozi, andika kwa kitabu cha uzima.
Jina langu Mwokozi, andika kwa kitabu cha uzima.
Mavazi yangu Yesu uyasafishe tena.
Mavazi yangu Yesu safishe tena.
Napotoka kwa ibada hii niwe nimesafishika.
Napotoka kwa ibada hii niwe nimesafishwa.
Neno lako Yesu naliweka moyoni mwangu, nisije nikakutenda dhambi.
Neno lako Yesu naliweka moyoni mwangu, nisije nikakutenda dhambi.
Asante kwa wokovu, asante kwa neno lako, asante kwa nguvu zako.
Asante kwa wokovu, asante kwa neno lako, asante kwa nguvu zako.
Roho wa Bwana unielekeze niishi maisha matakatifu.
Roho wa Bwana niishi maisha matakatifu.
Asante Mwokozi kwa kunitembelea, asante kwa kuniokoa.
Asante Mwokozi kutembelea, asante kwa kuniokoa.
Wewe ni Mwokozi. Mshukuru Bwana. We love you Jesus. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ibada ambayo umetupa siku ya leo. Ninakushukuru kwa mtumishi wako. Mungu wetu, wewe ni mwaminifu. Walio wako Bwana unawaonya, walio wako unawarekebisha, walio wako unawaandaa. Hili kanisa ni lako Mwokozi. Watu wako ambao umewanunua kwa damu yako, ambao unawaandaa kwa ajili ya neno lako. Jehova, wewe ni mwaminifu. Asante kwa ibada hii. Asante kwa nguvu ambazo umeachilia siku ya leo. Watu wako watembee katika nuru. Watu wako waoshe mavazi yao katika damu yako. Watembee katika usafi wa neno lako. Jehova mtakatifu, wewe ni Mungu mwaminifu. Asante kwa nguvu zako ambazo umewachilia. Hili kanisa Jehova litumike kwa ajili ya utukufu wako. Ninakushukuru kwa sababu ya mtumishi wako, jinsi vile umemtumia na ufunuo ambao umeleta kwetu. Tunakushukuru Mwokozi, endelea kutembea pamoja nasi kwa haya madhabahu. Watu wako wanaposimama, watumishi wako wanaposimama kwa haya madhabahu, endelea kuachilia ufunuo ili kanisa tukaonywe, kanisa tukatembee katika nguvu za Roho Mtakatifu. Asante Mwokozi kwa sababu umetenda mema. Ninaombea walio wadhaifu, ukawatie nguvu, ukawaponye. Jaza watu wako na imani, tia watu wako matumaini, jaza kanisa lako na upendo, kwa sababu juu ya upendo wako Mungu ulimtoa mwanao wa pekee akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, na kwa neno lako la msalaba tunasonga mbele, tunatembea. Asante Mungu wetu, unastahili kuabudiwa, hakuna mwingine aliye kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata